Kuna sababu mbalimbali zinazoweza zikasababisha mimba kuharibika. Sawa, zipo zile ambazo mtu mwenyewe anaamua hii mimba haitaki, aidha amekataliwa na mwenzake amekataa mimba, au yeye mwenyewe anaona tu mimi sitaki hii mimba, sikupanga kuzaa na huyu mtu, au bado malengo yangu sijafikia, anakatisha. Kwa hiyo ni aina mojawapo tunaita ameamua yeye mwenyewe kuitoa hiyo mimba pasipo ushauri wa daktari. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini kuna aina nyingine kama nilivyotangulia kusema awali, kuna zile mimba ambazo tunaona zinahatarisha maisha ya huyu mama endapo hiyo mimba itaendelea. Kwa mfano mimba zilizotunga nje ya kizazi, mimba ambazo zinamsababishia mama labda pressure mpaka kupelekea kifafa cha mimba, yaani shinikizo kubwa la damu, au hali yake ya sukari ambayo sasa kwa sababu tu hiyo sukari imesababishwa na ile mimba na ikazidi kumuathiri mama na kuharibu sehemu mbalimbali za viungo vyake vya mwili, kwa mfano figo na kadhalika, basi tunasema hii mimba tu isitishe. Hiyo sasa ni jopo la madaktari limeamua, tunaita medical advice, yani aina ya utoaji mimba lakini kwa kushauriwa na daktari. Lakini ziko mimba nyingine ambazo zinatoka tu bila sababu yoyote. Mtu ameshika ujauzito inatoka, labda mimba inakuwa ina kasoro ya vinasaba tunasema, au mama amepata infection labda mimba ikafanyaje, ikaharibika. Kuna wadudu ambao wakishambulia kwenye mji wa mimba basi hupelekea mimba kuharibika au kiumbe kufia tumboni na baadaye mimba kutoka. Lakini kuna namna nyingine ambayo mimba inaweza ikaharibika kwa njia gani? Saa nyingine mtu ameshika ujauzito lakini hana ufahamu, hajaenda hospitali, akajisikia tu kuumwa, kwa sababu unapopata ujauzito kunakuwa kuna dalili ambazo zinaendana na magonjwa kama mtu mwenye malaria au kama mtu mwenye dalili za ugonjwa wa nini? Wa njia ya mkojo, UTI. Wengi wanapenda kusema na UTI na UTI. Sasa kwa kujisikia dalili zile, pengine bado hajaenda kucheki kama ni mjamzito au la. Akienda hospitali anatibiwa pasipo kujua kama huyu mama ni mjamzito na ana mimba changa, basi zile dawa saa nyingine zimepelekea mimba kufanyaje? Kuharibika pasipo mtu kutarajia. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali mimba inaweza ikaharibika. Na pia hata mwenyewe yule mtu ambaye amebeba ujauzito, kuna wengine wana vitu ambavyo vinasababisha mimba ziwe zinaharibika jinsi walivyoumbwa. Tunaita immunological factor kwa kitaalamu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.